Kamata chako. Maana wanasema cha mtu mavi, ukikiona kitemee mate baba. Sawa eh? Sasa sio unafika njiani unaanza kutongoza tongoza. Sawa? Hakikisha anafika. Sasa tena. Call me now. Call sawa. Nataka kuniongezea mtoto mimi. Cheki kabisa. Wewe dereva kweli.
Oh, mazonge, ah, mazonge, oh, mazonge, ah, mazonge. Yalimuumiza mama, yakamtesa na baba, wengine wakagombana mazonge.
Asante. Haya, mapigo na mwendo.
Kwani mama, ni kipi kinachokusumbua? Una wiki ya pili sasa, mara tumbo, mara kichwa, mara mgongo, na sijawahi hata kusikia kumwambia baba peleke hospitali.
Yaani ukitaka ugomvi ugombane na baba yako, uongelee swala la hospitali. Hakuelewi kabisa. Baba yako hajawahi kunisapoti hata siku moja kuhusu hospitali. Sielewi ni kwa nini.
Huo ni upumbavu mama. Samahani kama nikutukana. Huo ni mwili wako wewe, ndio unajisikia maumivu. Amka tu nikupeleke hospitali.
Katika haya maisha kuna vitu huwa havishauriki, haswa pale mtu anapofanya maamuzi. Mtu akifanya maamuzi, amefanya maamuzi tu.
Usijali mwanangu, tutainyamazisha sasa hivi. Yaani muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini baba, utawaacha hawa mpaka lini?
Sio nawachekea. Mambo mazuri mwanangu hayataki haraka. Unaelewa eh? Yaani usinione mimi nimekuwa kimya hivi. Sawa? Hili jambo tunataka kulifanya sio dogo. Jambo zito hili.
Baba, lakini wanakuzoea sana. Mi nimechoka, nimechoka kuwaona, nimechoka kuwasikia, yani kwa kifupi nimechoka.
Basi mwanangu usihofu, sasa hivi utafurahi. Hivyo hivyo nakwambia. Utafanya jambo zito kabisa. Utafurahi.
Sawa baba, nimekuelewa. Ngoja
Usichelewe sasa huko.
Sawa.
Usichelewe mwanangu.
Sawa baba, nakuja.
Haya.
Hivi mama, umemsikia alichokuwa naongea Dafi? Kayafanya masikio yangu mpaka wewe yana ukakasi.
Haya kwako ni madogo, ninayopitia mimi ni makubwa zaidi. Nikushauri kitu mwanangu. Ukihitaji kumfurahisha kila mtu, utamchukiza kila mtu kwenye maisha yako.
Lakini mama, mimi sihitaji kuwa kila kitu kwa kila mtu. Nahitaji kuwa kitu kwa mtu.
Utajiponza mwanangu. Nishakwambia fuata maisha yako. Kwanza babako mwenyewe mchawi.
Mchawi?
Oh, mazonge, ah,
Mzee Ngondo. Kwanza nimeshukuru nimekukuta. Nimekuja na taarifa njema.
Mimi nimepata mwanamke wa kuoa.
Asa. Sasa mbona unakuwa unachanganya Viswahili baba? Umepata mchumba au umepata mwanamke wa kuoa wewe?
Basi hapo mimi ndo nimekosea kujielezea. Nimepata mchumba wa kuoa.
Umepata mchumba wa kuoa, si ndio? Hilo ni jambo jema baba. Unajua siku zote wanasema ukiona mwanaume yoyote mwenye mafanikio, basi ujue nyuma yake yupo mwanamke mwenye akili. Yupo mwanamke mwenye nini baba?
Mwanamke mwenye akili.
Kwa hiyo katika pitapita zako hizo za kuchagua mchumba, angalia sana sije kayatimba.
Kikweli mimi nakuhakikishia. Sehemu nilopita ni nzuri.
Ni sehemu nzuri. Sawa baba, wewe endelea kufikia sehemu nzuri, lakini mimi bado nipo nipo kama mwana FA, bado nipo nipo kama nani?
Mwana FA.
Nasema bwana Ngondo taoa nini? Bado nipo nipo kwanza. Wanasema bado nipo nipo sana. Ngondo taoa lini? Bado nipo nipo sana. Asa.
Da, basi nashukuru sana kwa nani ile jambo. Maana kikweli hata wazazi washalipitisha.
Nzuri mama. Shikamo ya nini tena mama, anataka kunyimana nini mpaka tutapeana shikamo? Hivi umri huu wewe kweli wa kuambiana shikamo mama? Haya, karibu. Longa maneno mama.
Mganga, mimi nina shida, naomba unisikilize.
Sasa nikusikilize mama, wewe umekuwa muziki au nikusikilize wewe ndo mdundo.com? Sema mganga, nina tatizo, naomba ulitatue. Naomba ulifanyaje?
Nitatue.
Nahitaji kutatua. Sasa sema popote pale unapoenda mama, huwa hakukosi protocol. Hapakosi nini mama?
Protocol.
Asante. Kwa hiyo kutokana na protocol, muda huu sasa hivi mama huwa sifanyi kazi zangu. Sawa mama? Kwa sababu sasa hivi jua liko hapa wanaita adhuhuri. Huwa hatufanyi kazi. Kwa hiyo nangoja mpaka jua likiwa limepoa poa kidogo jioni jioni, majini huwa yamerelax. Huwa yamefanyaje?
Yamerelax.
Huwa yamerelax. Kwa hiyo pale tunaweza tukafanya jambo letu mama. Sawa mama?
Sawa sana.
Kuwa na amani eh?
Kwa hiyo
Wacha we. Double dip. Sema double dip.
Double dip. Nini sasa unachokifanya?
Hii inaitwa ngonde scan. Ni lazima uskaniwe ukija kwa Ngonde Kimambo. Sasa unapokuja kwenye himaya yangu ni lazima nijue umekuja kwa wema au umekuja kwa ubaya. Hatukai kizembe sana. Maana ukilala unalaliwa. Ukilala asa.
Basi mimi naomba kuacha.
Au sio basi? Basi haina mbaya.
Haya.
Yaani ukiniona mimi nakuita ujue kuna issue. Mimi sikuiti tu boy boy.
Kwanza kabla hujaongea na mimi, naomba utoe uchizi wako kichwani. Nafahamu fika kwamba wewe sio chizi. Unaongeaje na mimi una mitambala, umeongea umechanganyika kwa vipi boy? Hem, toa mitambala yako kichwani bwana.
Yaani umekuwa na nahau kama mzee wa zamani. Sasa nisikilize. Hapo vipi sasa?
Hapo sawa, tuendelee.
Sasa nisikilize. Mimi uhitaji wangu hapa kwa kufanya nipite. Mimi hapa shamba. Yaani kwa kifupi mambo yashanipalia. Pale ninapolala kuna watu wameingia. Alafu kibaya zaidi wamechukua nguo za Hansi. Sasa mkeo yuko kwenye watu anazitaka nguo za mkewe. Tunanielewa vizuri. Sasa sina msaada mwingine wa aina yoyote zaidi yako. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kweli imekuwa tatizo. Sasa mimi tunafanyaje kwenye swala hili?
Yaani dhumuni wewe si ndio mtawala na haya si ndio maeneo yako, au ni wote kipande hicho unawajua. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako hali na
Usiwaze mwanangu, nitazunguka maskani zote. Kwa wauni nikipata hizo nguo tunakuletea. Au unasemaje chizi? Mwanangu,
mimi nilokuitia ndo haya mengine hayakuhusu, niachie mwenyewe.
Usijali chizi. Au unasemaje? Baadaye basi.
Oh, mazonge. Ah, mazonge. Ah, mazonge. Ah, mazonge.
Mama mazonge, kuna kulelewana mazonge, kutukanana, wengine wanarogana mazonge.
Nimetoka huko kutembea.
Yaani nimegonga hapo kwako mpaka nimechanganyikiwa.
Wewe nayo shi maneno, yani nimetoka kutembea.
Achana nayo shoga yangu. Mguu unatoka kwa mganga.
Kwa mganga?
Kwa mganga shoga yangu. Hivyo nimetoka kwa mganga, kuna kijana nampenda hatari. Nampenda mpaka naumwa.
Zena unapenda?
Napenda. Nimevurugwa na mapenzi shoga yangu. Hivi kijana ana hela huyo. Boda boda.
Yaani kuongea kote huko nikajua labda wewe mtu anafanya kazi labda ana boda boda.
Ndio boda boda.
Sasa boda boda naye ana hela gani mpaka kukuchanganya wewe?
Wewe ana hela. Wewe useme boda boda ana hela, mume anafanya kazi gani?
Mume wangu wa hapa Matawi babu upo. Yupo ofisini TRA, anapepewa anazungusha mguu huko.
Sikiliza. Yote kwa yote nishampenda. Awe boda boda, awe waguta nishampenda. Na umguu namhangaikia mpaka aingie kwenye 18 yangu. Yule kijana boda boda yule aingie kwenye 18 yangu. Nampenda. Mimi ndo nishampenda boda boda. Hapa nimetoka huko kwa mganga, mganga anaitwa Mzee Ngonde tu.
Mzee Ngonde?
Ndio namjua. Anatibu dawa za mapenzi, anatibu mvuto. Bibi wewe hapo. Hivyo kaniambia niende kesho. Umguu swala nipo kwake kesho.
Hongera kwa kupenda Zena.
Na mimi nimeingia kwenye mapenzi siku hii. Mpaka nimpate. Kwa hiyo.
Naona huko mahali ya tofauti kabisa. Kwani
wewe acha. Yaani mzee wangu kwa nyumbani mmoja kapagawa kachanganyikiwa, yani haelewi chochote yani. Yaani amevurugwa yani. Sijui hapo juzi mpanda mazao yao, sijui shamba gani huko mwanangu, mpaka dakika hii hajavuna chochote, mbegu zimeharibika, mazao hakuna, yani kavurugwa. Mbona nicheka?
Anacheka kwa sababu nyinyi mnakaa nchi gani? Mnaishi nchi gani? Mbona mbegu zipo nzuri kabisa?
Hizo mbegu hizo ndio hizo hizo ambazo wao wamepanda, lakini mpaka dakika hii hakuna walichokipata. Sasa
tofauti wake huko, kuna kampuni inauza mbegu nzuri, mbegu safi, mbegu na nawili, afu na kwa muda mchache tu unavuna mazao yako. Nachelewa wapi? JSM Food. Nyinyi mnapata mbegu gani?
Kama unaelekea kuingia kwenye point. Sasa tunapataje pataje hawa watu?
Umewapata. Na wanapatikana nchi nzima. Jioni njoo saa 1 nikupeleke.
Da, ndugu yangu. Wacha habari hizi nzuri nikamfikishie mzee wangu. Na mimi kidogo atakuwa hivi. Sawa. Sawa. Ni JSM Food
Company Limited. Unachelewa wapi?
Umepata wapi uwezo wa kuja nyumbani kwangu bila amri yangu? Huu unyayo ni wa nani?
Asante. Hivi hilo swali ni la kuniuliza mimi wewe? Mimi ndio nilipaswa nikuulize kwamba huu unyayo ni wa nani? Sikiliza bwana mkutano. Katika zunguka zunguka yangu kwenye konomita zangu nimegundua wazi kwamba huu unyayo unahusika proportional na wewe. Hii ni damu yako.
Huo unyayo wewe haunihusu. Sina mimi mtoto mwingine. Mwanangu ndio yule ambaye yupo kwenye chama. Na mke wangu yule tushakula nyama. Sasa unyayo unanionyesha mimi nimeupata wapi? Unanihusu vipi mimi unyayo?
Asante. Sasa sikiliza bwana mkutano. Siku zote kurukaruka kwa marage baba ndiko kuiva kwake. Sasa wewe endelea kunizunguka zunguka. Ila endapo nitakuja kugundua kwamba unahusika na huu unyayo, utajua kwa nini waliniita Ngonde, Ngonde Kimamula.